Zote za dunia kwamba msiba umetokea, Baba Mtakatifu amefariki, na hivyo wote hupaswa kufika Vatikani mapema iwezekanavyo, isipokuwa kwa wale ambao wanakuwa na sababu za kimsingi, labda sababu za kiafya, labda umri umesonga mbele zaidi, hawezi kusafiri kwa ndege masaa mengi, au wanaweza wasihudhurie. Lakini wale ambao afya zao ni nzuri na hawana sababu za msingi za kuto kufika Vatikano au Roma, lazima wafike mara moja Baba Mtakatifu anapokuwa amefariki. Wanafika pale na kuanza kufanya shughuli za kiuendeshaji za kiofisi za kanisa, kwa sababu anayeshughulikia shughuli zote za kila siku za maendeleo au utendaji kazi katika ofisi kuu ya kanisa Katoliki kule Vatican huwa ni Baba Mtakatifu. Sasa anapokuwa ameaga dunia au amefariki au amejiuzuru, shughuli hizo sasa huchukuliwa na jopo la makardinali ambao wanatoka katika kona mbalimbali za dunia na hufanya maombolezo au novena ya kumwombea marehemu Baba Mtakatifu ambaye amefariki kwa siku 9 mfululizo. Hufanya maombolezo hayo au novena kwa ajili ya kumwombea huyo mpendwa ambaye anakuwa ameaga dunia. Lakini mara nyingi watu tunajiuliza kwa nini makardinali huwa wanavaa nguo nyekundu muda wote, tofauti na maaskofu na mapadri na waumini wa kawaida, kudhihirisha kwamba hawa makardinali wana nafasi muhimu ya kulinda na kutetea imani Katoliki kwa gharama yoyote ile, hata kama itawagharimu kumwaga damu. Ndio maana wanavaa mavazi yao, kama mmeshagundua, yana rangi nyekundu, tofauti na maaskofu. Kiti cha Papa kinapokuwa wazi, jopo la makardinali huwa linakuwa na mkutano au mikutano mbalimbali inayohusu kanisa kwa ujumla na kushughulikia zile changamoto zinazolikabili kanisa kwa nyakati hizo. Lakini pia jopo la makardinali linapokuwa limeitwa Vatikano au Roma, shughuli ya muhimu kabisa au za muhimu kabisa huwa ni kuandaa mazishi ya yule Baba Mtakatifu ambaye ameaga dunia. Mazishi hayo yatafanyikaje? Utaratibu wa kuaga mwili wa marehemu utakuwaje? Atazikwa wapi? Na wale wageni wanaokuja kushiriki maombolezo hayo au ibada ya mazishi watafikia wapi? Watalala wapi? Hayo yote yanafanywa na jopo la makardinali wanaokuwa tayari wamefika pale Roma. Lakini kuna afisa mmoja ambaye ningependa tumzungumzie, anaitwa Kamelengo. Kamelengo ningeweza kusema katika lugha ya kawaida ni afisa ambaye anachaguliwa na Baba Mtakatifu aliyeko madarakani. Anaitwa Kamalengo. Yeye kazi yake ni kumsaidia Baba Mtakatifu katika shughuli za kila siku kwa karibu kabisa. Na endapo Baba Mtakatifu atakuwa amefariki, Kamalengo anachukua nafasi ya uongozi katika kile kipindi cha mpito. Anaitwa Kamalengo na anakuwa ni kardinali. Shughuli za huyu Kamalengo au afisa huyu katika ofisi ya Baba Mtakatifu, baada ya kuwa Baba Mtakatifu imethibitika kwamba amefariki, madaktari wamethibitisha pasipo shaka, yeye huitwa, na anapoitwa kazi yake ya kwanza lazima ajiridhishe kwamba Baba Mtakatifu amefariki, na namna ya kuthibitisha humwita Baba Mtakatifu kwa jina lake mara tatu. Anamwita kwa jina lake mara tatu. Endapo Baba Mtakatifu hawezi kuitika, anamwita kwa mara ya kwanza, anamwita kwa mara ya pili, anamwita kwa mara ya tatu, basi anakuwa amejiridhisha kwamba Baba Mtakatifu hatunaye tena, amefariki. Lakini huyu Kamalengo yeye kazi yake nyingine mara baada ya Baba Mtakatifu kufariki, naona mababa mtakatifu huwa wana pete inaitwa fisherman's ring, wanakuwa na pete. Kazi yake ni kuivua ile pete ya yule Baba Mtakatifu ambaye ameaga dunia na kuiharibu, akiashiria kwamba utawala wa Baba Mtakatifu aliyekuwa madarakani Sasa umekoma. Kwa hiyo anaiharibu ile pete. Kinachofuata, kitu cha pili, yeye ndiye anayefunga nyumba aliyokuwa naishi Baba Mtakatifu akiwa hai. Kumbe yeye ndiye anaweka seal kwenye milango, kwenye madirisha, anafunga ile nyumba na mtu yoyote haruhusiwi tena kuingia kwenye hiyo nyumba iliyokuwa inatumiwa na Baba Mtakatifu ambaye amefariki. Lakini huyu afisa anayeitwa Kamalengo pia ni kuhakikisha kwamba nyaraka zote za kiofisi ambazo Baba Mtakatifu alikuwa anazitumia zinahifadhiwa vizuri bila kutumika hovyo hovyo. Lakini huyu afisa Kamalengo pia akishirikiana na jopo la makardinali waliopo pale, yeye ndiye huharibu. Unajua Baba Mtakatifu ana muhuri wake, wanaweza seal of the Holy Father, ule muhuri wake anao. Ukiandikiwa barua na Baba Mtakatifu lazima atagonga muhuri wake kufanya kwamba kuonesha kwamba hii barua sio feki, ni barua sahihi, haina mashaka. Sasa huyu Kamalengo kazi yake ni kuhakikisha anachukua ule muhuri anauharibu pia, ili isije katokea mtu akafanya fujo akaandika barua akagonga ule muhuri kwamba Baba Mtakatifu ameipitisha hii barua, kumbe kazi yake ni kuharibu ule muhuri pia. Lakini huyu pia anashughulikia utaratibu mzima wa mazishi na uchaguzi utakaofuata baadaye, akishirikiana na jopo la makardinali. Sasa katika mchakato, baada ya kuwa mazishi yamefanyika, kinachofuata kwa kawaida huwa ni kuandaa mkutano wa uchaguzi ambao utawapatia Baba Mtakatifu mwingine au Baba Mtakatifu mpya. Sawa ndugu zangu. Na huo mkutano wenyewe unaitwa ni conclave, conclave Kiingereza, conclave, ambao mkutano huo hujumuisha makardinali wasiopungua 120. Kumbe Baba Mtakatifu anapokuwa madarakani, wajibu wake, moja ya wajibu zake ni kuhakikisha kwamba jopo la makardinali muda wote halipungui idadi ya 120. Sasa hao makardinali ambao Baba Mtakatifu akiwa madarakani anapaswa kuzingatia namba yao haitapungua 120. Na hivyo akiwa madarakani lazima ahakikishe daima ana makardinali wenye umri usiozidi miaka 80 na idadi yao isipungue 120. Inaweza kawa 130, 135, lakini daima lazima isiwe chini ya idadi ya makardinali 120.